Tusome Apocalypse chapitre 10 verset 7. Kuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake au manabii. Bwana wabariki. Mnaweza keti wapendwa. Kuna mambo mengi sana tunaweza ongea kuhusu hapo. So unaona kwa Biblia inasema siri, maanake siri moja, siri ya Mungu itatimia. Kama unasema siri ya Mungu itatimia, kuna mahali ambapo hii siri ilianza. Sasa itafika kiwango ambayo itatimia. Sasa sina muda wa kwenda kule kuhubiri yale yote, sababu muda wetu ni mdogo sana hapa Tanzania. Leo napenda tu sababu ile siku iliyopita kwa mahubiri tuliona kwamba siku iliyopita tuliona kwamba jinsi sawa vile wale wenzetu wa kanisa kule Pentecost wakati walimpokea mwana wa Adamu, baada ya hapo waliandika kitabu ya Matendo, na sisi lazima tuandike kitabu cha Matendo. Yaani kanisa letu linapaswa kuponya wagonjwa, kanisa letu linapaswa kutenda miujiza, kanisa yetu, sababu ile ile nguvu ilikuwa ndani ya mwana wa Adamu, ile ile nguvu lazima ingie ndani ya waaminio wale ambao walimpokea mwana wa Adamu, sawa vile ilifanyika na mitume kule. Kanisa letu, wa ndugu wa dada, lazima wao watu wa mwenendo ulio sawa mbele ya Mungu. Ukuwa na mwenendo ulio sawa sio kusema hawezi fanya makosa, lakini makosa yao kila mara wanaitengeneza, sababu hiyo ndio Ukristo ambaye Nabii Branham alinifundisha. Nabii Branham hakunifundisha Ukristo wa mtu anaishi bila makosa, hakunifundisha hivyo. Nabii Branham aliniambia kwanza, wakati mtu anapokea Roho Mtakatifu, na wakati ule sasa ndio anakuwa na changamoto nyingi, mapambano nini. Na alionyesha hivyo. Basi Bwana wabariki. Sasa leo tutaongea ama tutazungumza kuhusu mteule wa mwisho. Tutazungumza kuhusu mteule wa mwisho sababu kulikuwa kitabu mkono ya ule ambaye alikuwa anaketi kwa kiti cha enzi, Ufunuo sura 5. Na hiyo kitabu ni kitabu cha mihuri 7. Mwenye anasema kitabu cha mihuri 7 na mwenye anasema kitabu cha uzima mwana kondoo, mwenye anasema kitabu cha mihuri 7, wale watu wote wanaongea tu kuhusu jambo moja. Sasa mwa hiyo kitabu mlikuwa nabii anasema ndani ya kitabu majina, jina za wateule zilikuwa zinaandikwa huko ndani. Na Bwana Yesu alipokuja, alikuja kukufia wale ambao majina yao iko humu ndani. Sasa wokovu si kitu ya kumpatia hawezi kumkabidhi mwenzako wokovu. Wokovu ni Mungu tu anaokoa, na wenyewe wanaokoka ni wale ambao majina yao ilikuwa huko. Sasa utaniswali sasa, kama mimi jina yangu haikukuwa mnifanya nini? Hiyo haiko swali yangu, sitakupa jibu. Kwa hiyo kama jina yako haiko, maana yake haiko. Mimi sitaenda kumwambia Mungu umuongeze wala kama haimo maana yake haimo, na kama haimo maana yake Yesu alikuja kwa ajili yako, na ujumbe wa ndugu Branham ni kwa ajili yako. Basi Bwana wabariki. Tusome say we see Jesus. Sir, we would see Jesus. Alihubiri mwaka 69.
Tarehe 12 mstari wa 11. 63, alihubiri mwaka 63. Tarehe 11 mwezi wa 10, tarehe 12 mwezi wa 11. Bwana, tunataka tumuone Yesu. Nataka tuende haraka sababu muda uko mwingi hapa. Ndugu, ukuwe unatusaidia tunaenda haraka. Sir, we would see Jesus. Alihubiri tarehe 11, tarehe 12 mwezi wa 11, mwaka wa 63. Paragraph 177. Okay, naona ni hapo. See, their names were put on the book of life,
Unaona, majina yao yaliwekwa kwenye kitabu cha uzima,
the book of redemption.
kitabu cha ukombozi.
Jesus came to redeem those that had their names in the book.
Yesu alikuja kukomboa wale ambao majina yao yalikuwa ndani ya kitabu.
And when that last name is redeemed,
Na wakati jina hilo la mwisho linapokombolewa,
the Lamb takes the book
mwanakondoo anachukua kitabu
and walks away.
na kuondoka.
That's all.
Hayo ndiyo yote.
Redemption is over. It's closed. The door it's closed.
Ukombozi umekwisha, umekwisha, umefungwa hao.
Okay. Bwana awabariki. Wakati huu mteule wa mwisho anaingia, Bwana anachukua kitabu na ukombozi umekwisha. Bwana awabariki. Sababu naona kuna watu wanaamini mambo na kipingamizi yake. Watu wanasema Bwana ameshatoa kitabu, ameshachukua kitabu, wanasema hivyo, alafu wanakwambia ukombozi ungali. Sasa huyu mwenye alileta maneno, mwenye alihubiri kuhusu, mwenye alitaja maneno kuhusu mteule wa mwisho ama nafsi ya mwisho, hiyo jambo haiko katika Biblia. Ukisoma Biblia hiyo jambo haimo. Mtu wa kwanza ambaye aliongea kuhusu hiyo ni Irenaeus. Ndio mwenye aliongea wa kwanza kuhusu mteule wa mwisho. Kisha ndugu Branham naye akakuwa sasa kuongea kuhusu hiyo, lakini katika Biblia haiko. Sasa tuacha ndugu Branham atufasili, sababu hiyo inatoka ni kwake. Yeye ndio tena anatufasilia kuhusu wa mwisho, mteule wa mwisho. Okay, Bwana wabariki. Tunasikia kama alikuja kwa kuwakomboa wale ambao majina yao iko ndani ya kitabu. Sasa wakati jina la mwisho linaingia, mteule wa mwisho anaingia, atachukua kitabu na ukombozi imekwisha. Ndio wanaisema hivyo hapo. Wanaisema hivyo hapo hapo. And when that last name is redeemed, the Lamb takes the book and walks away. Away. That's all. Redemption is over.
Wakati jina hilo la mwisho linapokombolewa, mwanakondoo anachukua kitabu na kuondoka. Hayo ndiyo yote. Ukombozi umekamilika, umefungwa hayo.
Aha. Nabii anasema hivyo hapo. Mnaamini ya kwamba mwana kondoo ameshachukua kitabu na waswali. Mnaamini ya kwamba mwana kondoo, na wauliza, mnaamini ya kwamba mwana kondoo ameshachukua kitabu?
Uliza. Amen. Amen.
Nataka nijue kama mnaamini hivyo hapa kwenu.
Amen.
Mnaamini hivyo? Ikiwa mnaamini hivyo, nabii anasema ukombozi, mkiamini tu hivyo, maana yake ukombozi hamuna tena.
Umekwisha.
Sasa kama mko mnaamini hivyo, kisha tena mnasema ukombozi huko, mnavurugika, hamuelewi mnaamini nini.
Amen. Najichanganya. Amen.
Mnachanganywa, hamuelewi mnaamini nini. Hao mnaamini au mnaacha kuliko kubaki hivyo hivyo.
Tulikuwa wapi?
176.
Okay. Tunaendelea, tunasoma hapa kwenye He that is in you.
Yeye aliyeko ndani yako.
Alihubiri mwaka wa 1663, paragraph 45. Alihubiri tarehe 10 jioni, tarehe 10 ya mwezi wa Novemba,
Tarehe 10 mwezi wa 11 63,
paragraph 45.
bara ya 45.
Tumeipata? Tusome. Ni hapo.
Yes.
Okay. See, all in Lutheran age,
Unaona? Wote katika wakati wa Luther
he purged them out.
yeye aliwatoa,
And all the Wesley age,
na wote katika wakati wa Wesley yeye aliwatoa,
he purged them out. All in different ages.
wote katika nyakati mbalimbali, na wakati wa Pentekosto yeye aliwatoa.
And the Pentecostal age, he purged them out. They are over here.
Wako upande huu,
Won't be judged with them.
hawatahukumiwa pamoja nao,
They are rapturing.
watanyakuliwa.
And then when the last name comes out,
Na basi wakati jina la mwisho litakapotokea,
that was put on the Lamb's book of life,
ambalo liliwekwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo
that was slain before the foundation of the world.
ambaye alichinjwa kabla ya kuwekwa msingi ya ulimwengu.
When that last name has been redeemed,
Wakati jina la mwisho linapokwisha kukombolewa,
his work is finished.
kazi yake imekwisha.
Nataka msema amina. Kama si hivyo tuache vya ujumbe, tuache maneno ya ujumbe. Basi Bwana awabariki. Ni wapi tulikuwa?
His work is finished.
Wapi ndugu, nisaidie kusema. Wala. His work is finished.
Kazi yake imekwisha.
He comes forth to claim what he has redeemed.
Yeye anajitokeza kuja kudai ambacho yeye amekikomboa.
That makes our heart bleed.
Hilo hufanya mioyo yetu ione huruma nyingi.
But if it went on 1,000 years later,
Lakini kama imeendelea miaka 1000 baadaye,
there would not be one redeemed.
kusinge kuwapo na mmoja atakayekombolewa.
Sawa, si tunasikia tena anasikitiza hiyo, anasema tena hiyo kitu.
Amen.
Anapoingia huyo wa mwisho na maneno imekwisha. Sasa Bwana Yesu alikuwa kwenye kiti cha kama mtetezi,
Mwombezi.
ha?
Mwombezi.
Mwombezi, alikuwa akituombea mpaka afikie kwa ule wa mwisho.
Amen.
Sawa? Nabii anasema ule wa mwisho anaweza, labda anaweza kuwa mtu mweusi. Anasema mambo kama hayo, tuasome kwanza. Tusome kwanza hiyo neno. Okay. Hapa hivi. Alihubiri tarehe 10 mwezi wa 4 65 Easter Seal. Easter Seal.
Muhuri wa Pasaka
Paragraph yake 265. Alihubiri tarehe 10 mwezi wa 4 65. The Easter Seal, paragraph 265. 265. And
200.
5 paragraph.
Okay. And there's one little sheep out yonder somewhere,
Na pale kondoo mdogo kule ng'ambo,
and he will not be satisfied till that one comes in the fold.
yeye hataridhika mpaka yule aingie zizini.
Aha, ule, but the help of God, by the help of God and by the vision,
Kwa msaada wa Mungu na kwa maono.
and that save the Lord.
Na hivi asema Bwana,
Ni wapi? Okay. Return across the sea.
narudi kwenye nchi ya maziwa makuu.
That last little sheep may be a black one
Yule kondoo mdogo inawezekana akawa ni mweusi kule chini.
down there. For all I know.
Kwa yote nijuayo.
Okay, Bwana wabariki. Anasema inawezekana awe mtu mweusi. Sawa? Sasa nabii anasema hivi. Bwana Yesu alikuwa akiwaombea wale majina yao ilikuwa ndani ya hiyo kitabu cha Uzima Mwana Kondoo, kitabu ambacho kilikuwa kinatiwa na mihuri saba. Anapomaliza wa mwisho, anapoingiza wa mwisho ndani ya wokovu ama ukombozi, anachukua kitabu. Condition
Sharti la kwanza.
moja ili Bwana Yesu achukue kitabu ni lazima huyo wa mwisho kwanza aingie.
Amen.
Kama wa mwisho hajaingia, na wewe uko naenda naambia watu Bwana Yesu ameshakachukua kitabu, uko naenda nasema uongo. Unaenda unaambia watu tunamuongoja huyo wa mwisho aingie. Njoo jinsi unaenda unaambia watu. Kisha wewe ule ule tena unaenda unaambia watu Bwana Yesu ameshachukua kitabu. Aujue uko wapi?
Changanya wewe.
Aujue uko wapi? Sasa hiyo kuombea alikuwa anatuombea namna gani? Nabii anasema, tunaona hiyo kitabu, Bwana Yesu alikuwa anajua kila jina lilikuwa ndani ya hiyo kitabu. Alikuwa anajua na ni wakati gani huyu mwenye kwa kitabu atakuyaka kuamini neno la Mungu. Alikuwa anajua sababu ni watu wake. Sawa? Sasa akaanza kuwaombea. Nabii anasema wakati Bwana Yesu alikuwa anaomba, alikuwa anaombea nafsi ambazo zitakuja. Yaani Bwana Yesu aliombea watu wengine wenyewe hata kudunia walikuwa hawajazaliwa, lakini yeye tayari alikuwa ameshawaombea. Hata saa hii kuna wengine ambao bado hawajazaliwa. Hata wazazi wenyewe watawazaa hawajazaliwa. Hata wababu wao hawajazaliwa. Lakini Bwana Yesu ameshaka kuwatetea. Hiyo ndio ameshaka kuwaombea. Sisi tunaita kutetea, utetezi.
Ombea.
Sasa hiyo ndio namna Bwana Yesu alikuwa akiwaombea.
Amen.
Sasa mwa hiyo programu yake, wakati anaombea huyo wa mwisho, mwa hiyo programu ndio anachukua kitabu.
Amen.
Sasa wakati nabii anasema wa mwisho atakapoingia, nyinyi msikuwe mnawaza kama wa mwisho atakuweka mwa hii mlango wa kanisa yenu anaingia. Sio kuingia mwa hii mlango ya kanisa au kanisa ya kule Kipawa au kanisa ya Kongo kubwa, ile makanisa kubwa kubwa ya Kongo. Sasa wa mwisho siku moja ataingia mwa hiyo kanisa, na akishaingia sasa, malaika mmoja mbinguni anapaza sauti, wa mwisho anaingia. Msikuwa nafikiria mambo kama haya. Wa mwisho yuko naingia sio ndani ya kanisa yenu, yuko naingia ndani ya hiyo plani, hiyo plan ya redemption, hiyo programu ama hiyo mipango ya ukombozi.
Mpango. Amen. Mpango wa ukombozi.
Eko naingia njoo humo, sio ndani ya kanisa yenu hii, hapana.
Amen. Amen.
Ndio maana unasikia watu wanakuambia, mbona wa mwisho hajaingia? Wanawaza kama siku ataingia watu watamuona. Wa mwisho njoo huyu, wa mwisho njoo huyu. Tusome nabii. Bwana Yesu awabariki. Nabii anasema kitu moja hapa hivi. Oh, muhuri wa tatu, mihuri yote alihubiri hayo mihuri yote nabii alifundisha mu mwezi wa tatu. Ukisikia tunataka muhuri uende kwanza mu mwaka wa 63 mwezi wa tatu. Kule ndio maneno ya mihuri iko. Hata siku unasikia mchungaji wako akitatu angalia muhuri uende kwanza kwa huyo mwaka 63 mwezi wa tatu.
63
Kule ndio maneno ya mihuri iko. Sasa muhuri wa tatu, paragraph yake 35.
35.
Bwana wabariki. Oh, sisi tungali tunangoja huyo wa mwisho aingie. Mnadhani ataingia wapi? Mnawazaka siku ataingiliaka wapi? Mnawazaka aye. Then the Lamb comes forth to claim his right to what he has redeemed.
Ndipo mwanakondoo anakuja kudai haki yake ya wale aliowakomboa.
And that's all creation.
Na hiyo ni uumbaji wote.
The earth and everything belongs to him.
Dunia na kila kitu ni mali yake.
He has redeemed it with his own blood.
Mnaona, yeye ameikomboa kwa damu yake mwenyewe.
And when he came forth to take this book,
Na wakati anapokuja kukichukua hiki kitabu, kukifungua,
to open it, why my they was, John didn't weep anymore.
mbona jamani, wao walikuwa, Yohana hakulia tena.
And he looked, and this lamb was a slain lamb.
Ndipo akaangalia, na mwanakondoo huyu alikuwa tayari, alikuwa mwanakondoo aliyechinjwa.
It was already being killed,
Alikuwa ameuawa tayari,
but it was alive again.
bali alikuwa hai tena.
And now we find out that a slain lamb is a bloody lamb,
Na sasa tuliona ya kwamba mwanakondoo aliyechinjwa ni mwanakondoo aliyelowa damu,
bleeding all over.
akitoka damu kila mahali,
It's been slain.
amechinjwa tayari.
After it being slain,
Baada ya kuchinjwa, baada ya kuwa amechinjwa,
after it being slain, it had raised again.
alifufuka tena.
It was sitting on the throne,
Alikuwa ameketi kwenye kiti cha enzi,
say back in beyond the throne,
nyuma huko ya kiti cha enzi namna hii,
like this, interceding for all those souls that would come.
akiziombea nafsi zote zile ambazo zingekuja.
Anatafsiri vizuri. Ha?
Amen.
Okay. Que Dieu, okay. Bwana wabariki.
Amen.
Alikuwa akiombea hizo nafsi ambazo
Zitakuja.
zitakuja baadaye. Alikuwa akiziombea. Yaani alikuombea wewe ndugu Dennis kabla babu kuu wako hajazaliwa.
Babu yako hajazaliwa.
Babu kuu
Babu wa babu yako kule hajazaliwa bado.
hajazaliwa. Lakini wewe ulikuwa, jina lako lilikuwa kwa kitabu hicho.
Amen.
Jina la huyu dada lilikuwa kwa kitabu hicho.
Amen.
Jina lako lilikuwa kwa kitabu hicho. Sasa akaanza kutuombea.
Amen.
Yeye mwenyewe kule kwake alipoona kama wa mwisho ameingia, ndio anachukua kitabu. Wa mwisho hataingia kwa makanisa yenu ya Tanzania.
Nadhani inaeleweka hiyo. Wa mwisho iko anaingia njoo katika mpango ya ukombozi. So wakati wa mwisho anaingia, anachukua kitabu. Anachukua kitabu, anavunja mihuri. Njoo kwa maana tuko na kitabu ya Ufunuo ya mihuri 7. Yaani ameshachukua kitabu. Hangechukua kitabu na wa mwisho hajaingia. Basi Bwana wabariki. Tusome muhuri wa pili. Muhuri wa pili paragraph yake 14. Nadhani tunatembea pamoja. Oh, wakati alifika kanisani mwetu akaanza sema, nimesema nini hapa? Na wawekea nabii, tunasoma sisi wote nabii. Au naamini? Na yenye natuma nihubiri kanisani kwenu ni kwa sababu nyinyi mnazoea kuimba maufunuo, mnazoea kuimba, ndio kwa maana nilileta hii maneno kanisa yenu. Ndio kwa maana naleta mambo kama haya. Haingekuwa hivi mnaimbaka imbaka maufunuo, singehubiri maneno kama haya.
Amen.
Sasa nyinyi ndio mnatuma nihubiri hivi.
Amen.
Sasa mtashangala msema muamini hivi. Mtawashangala na mnaimbaka imbaka maufunuo, sijui mnaitosha wapi kama mtaamini hivi. Basi Bwana awabariki. Sababu kuna changamoto nyingi sana tunakutana nayo. Utakutana watu wanaonekana sawa vile wanaamini, ukiwawekea sasa maneno ya nabii namna kwa njia fulani wanakimbia. Okay. Bwana awabariki. Paragraph 14.
Baada ya 14.
I'm not positive,
Sina hakika.
he said, Brother Bill, I'm not positive, but I believe that Polycarp was a student of St.
Yeye alisema, ndugu Billy, sina hakika, lakini naamini.
John.
Ninaamini ya kwamba Polycarp alikuwa ni mwanafunzi wa Mtakatifu Yohana.
That's correct.
Hiyo ni kweli.
He was thinking Irenaeus was a student of Polycarp.
Alikuwa anadhania kwamba Irenaeus alikuwa mwanafunzi wa Polycarp.
That's correct exactly.
Hiyo ni kweli, sawa kabisa.
Irenaeus said Jesus will
Irenaeus alisema Yesu
return when the last elected member
atarudi wakati mshirika wa mwisho, mteule wa mwisho
of the body
wa mwili
of Christ comes in.
wa Kristo atakapoingia.
Tunatembea sawa. Huko mbele tuliona ni kwanza na ni wa mwisho aingie ndio achukue kitabu. Sawa? Hapa sasa tunaona juu Yesu arudie.
Kabla Yesu hajarudi.
Ili Yesu arudi, ili Yesu arudi lazima huyo wa mwisho aingie.
Amen. Amen. Amen.
Huyo wa mwisho akiingia, alafu Yesu anakuja. Sawa? Sasa itakuwa ya mshangao. Munasema muko na kitabu kimefunuliwa. Ule mama anaimba kitabu cha mihuri kinafunuliwa, ule mama anaimba hivi.
Anaimba vizuri.
Sasa itakuwa ya mshangao, itakuwa ya kushangaza, muko na kitabu lakini wa mwisho anaingia.
Kushangaza. Amen.
Kisha muko na kitabu na Yesu hajarudi. Itakuwa ya mshangao. Bwana awabariki. Imesemwa hapa kama ni wakati wa mwisho anaingia, alafu Bwana Yesu atarudi.
Amen.
Kama mwisho hajaingia Bwana Yesu. Sasa unakutana leo makanisa ujumbe kubwa, wale wanaamini, kubwa wale wanaamini. Ngurumo zimeshafunuliwa, tuko na kitabu, wa mwisho ataingia.
Gurudumu zimefunuliwa, tuko na kitabu, Bwana Yesu bado hajarudi. Sasa unajiuliza hao watu wanatokea wapi? Si wangebaki huko ku makanisa zao za madhehebu. Mbona wanakuja kutuletea shida na kutuvuruga sisi ambao Mungu alituumba kwa kuamini Nabii Branham? Mbona sasa wa jamaa wanakuwa kutuvuruga? Nadhani mnaelewa hiyo. Mnaisoma hapo? Sawa. Tuendelee. Anaihubiri hii tarehe 15 mwezi wa 4 64. Tarehe 15 mwezi wa 4 64. Christ is identified the same in all generations.
Kristo hujitambulisha vile vile katika kila kizazi.
Paragraph 12. Sawa? Tumeipata? 12. Okay. So we are trying to get every soul saved
Kwa hiyo tunajaribu kufanya kila nafsi iokolewe
so that Jesus can come.
ili Yesu aweze kurudi.
And he cannot come until that last one that has the name of the book of life that was put there before the foundation of the world.
Na hawezi kuja hadi yule wa mwisho ambaye jina lake liwekwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana cha uzima, kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia aweze kuingia.
When that name is called,
Jina lile linapoitwa,
that's the last one then.
sasa huyo ndiye mtu wa mwisho
He came to redeem, to bring back.
ambaye alikuja kumkomboa, kumrudisha.
Redeem is to bring back.
Kukomboa ni kurudisha.
And when he brings the last one in,
Na anapomrudisha yule wa mwisho ndani,
he's sitting at the right hand of God tonight, doing his
mediator, mediatorial work.
mediatorial work.
Yeye amekaa kwenye kiti cha kuume cha Mungu usiku huu akifanya kazi ya upatanishi.
And when that last soul is saved,
Na wakati ile nafsi ya mwisho inapookolewa,
that was redeemed
sasa huyo anakombolewa.
and seen and known by God before the foundation of the world.
Na huyo Mungu alimuona na alimjua kabla ya kuwekwa kwa msingi ya dunia.
When that last soul is saved,
Wakati ile nafsi ya mwisho inapookolewa, sasa hiyo inafunga kile kitabu.
that closes the book. Then the Lamb comes out,
Sasa ndipo mwana kondoo anakuja.
takes the book out of the right hand of him that sits upon the throne.
Anakuja kuchukua kitabu kutoka kwenye mkono wa kuume wa yeye aliyeketi kwenye kiti cha enzi.
Then
Naye
he is coming then.
kisha
He is coming to the earth, to the earth.
anakuja duniani.
I think that God is.
Nafikiri ndivyo Mungu alivyo.
Nataka mmoja niambie hapa. Wanasema nini hapa? Nataka mmoja hapa niambie. Nabii anasema nini hapa?
Anasema wakati huyu wa mwisho anapokombolewa, anapoingia
Aha. Aha.
Bwana Yesu anarudi.
Aha. Aha.
Kitu ambacho Mungu anasema alivyo anarudia kidunia.
Sawa. Aha. Aha. Wakati wa mwisho anaingia, njoo Bwana Yesu anarudia wapi? Duniani. Sasa nyinyi hawa nataka hapana, nyinyi hapana. Sasa wale walipata kitabu Wapi? Na wa mwisho bado hajaingia. Walipata kitabu wapi na Bwana Yesu bado hajaja? Wao walikipata kitabu wapi? Unakutana wako na ruka ruka kumimbari, tuna kitabu leo, tuna kitabu, lakini Bwana anakuja. Bwana wanasema
Atakuja.
Bwana atakuja, tutamlaki hewani, lakini tuna kitabu, tuna shida kubwa. Tuko pamoja? Mpaka sasa ni sawa, mpaka saa hii ingali nabii sawa, sio maneno ya mkongomani sawa.
Iko bie
Okay. Alihubiri mahubiri mwezi wa saba, mwezi wa tatu, tarehe 7 mwezi wa tatu 55. Tarehe 7 mwezi wa tatu 55. Tarehe 7 mwezi wa tatu 55.
55 au 57.
57. Okay. Tarehe 7 mwezi wa tatu 57.
57.
Mahubiri ni God keeps his word. Hiyo 2.
Mungu hutimiza neno lake.
2. Okay. Paragraph 80.
Paragrafu ya 80. Sasa
Now, with our heads bowed,
vichwa vyetu vikiwa vimeinamishwa,
I want to ask this solemn question.
nataka niulize swali hili.
Church of the Living God, can see you and sincerity,
Kanisa la Mungu aliye hai, je, mnaweza kuona sio jambo la muhimu?
can you see that the world pound of the United States is about sent out?
Je, mnaweza
Send out? Endelea.
mkaona kwamba nini hiyo? World Pond,
Wavu hiyo samaki kwa maneno ya ha?
bwawa la United ya Amerika inataka kuondoka,
Aha. Okay. Hii ndio tunafukuzia sana. The last souls about gone in.
na nafsi ya mwisho karibu iko inaingia ndani.
Sawa?
Amen.
Hapa anatuambia kama nafsi ya mwisho, ye mwenye maneno yake, mwenye anajua manafsi. Anatuambia nafsi ya mwisho sasa hivi is about, inataka ingia sasa.
Iko karibu. Amen.
Nafsi ya mwisho.
Amen.
Sasa mwe mungali mnajongea Tanzania, lakini kule kwa Nabii Branham aliona hayo tayari inataka ingie. Ye nabii aliona inataka ingie. Sawa? Tuendelee. Si aliona inataka ingie. Si nabii anaiona nafsi inataka ingie. Nafsi zilizo kwa sasa. Alihubiri tarehe 10 mwezi wa 11 63. Tarehe 10 mwezi wa 11 63 on wanatia kwa M, sijui inasema nini. Okay. Sawa. Sasa paragraph 347.
240, 247.
347. 347.
247.
Si aliona inataka ingia. Sawa. But remember, nyinyi wote mtusome hapa.
Lakini
Hata kama uko na simu yako, acha kusoma kwa simu, tusome sisi wote hapa. But remember, all this time Noah was in the ark.
kumbuka, wakati huu wote Nuhu alikuwa ndani ya safina.
The bride is sealed in Christ.
Bibi harusi ametiwa muhuri ndani ya Kristo.
The last member has been
Mshirika wa mwisho ameshakombolewa.
na Nataka nyinyi wote mseme mwanamemba wa mwisho.
Mshirika wa mwisho.
Ndugu, wewe uiseme kwa Kiswahili, wote waiseme.
Amen.
Sema hayo kwa Kiswahili, kila mtu aiseme.
Mshirika wa mwisho ameshakombolewa.
Sasa kati ya wewe mwenye unasema tungali mnamuongoja aje na Nabii Branham, tuamini nani?
Amen.
Tumwamini nani? Tusome tena. But remember, kule alituambia anataka ingie.
Lakini kumbuka,
Hapa anatuambia tayari ameshaingia.
amen.
But remember, all this time, Noah was in the ark.
Lakini kumbuka wakati wote huu Nuhu alikuwa katika safina.
The bride is sealed in with Christ.
Bibi harusi ametiwa muhuri pamoja na Kristo ndani.
The last member has been redeemed.
Yule mshirika wa mwisho amekwisha kuombolewa.
Sasa nyinyi hapa Tanzania mnamuongoja. Sasa kwa makanisa yenu ataingia kwa kanisa gani? Ataingia kwa kanisa gani hapa kwenu Tanzania? Mna makanisa sijui ngapi ya ujumbe. Mnafikiri ataingia kwa kanisa gani? Kuingia huko sio kuingia ndani ya kanisa kama jengo hivi. Ni kuingia ndani ya mpango wa ukombozi.
Amen.
Mpango wa Bwana Yesu wa ukombozi. Alafu huyu anaingia humo. Na kwa saa hii anaweza kuwa ameshazaliwa ama bado hajazaliwa, lakini tayari mwa huyo mpango ameshaingia.
Ameshaingia.
Sio kuingia kwa mkanisa yenu. Pastor wenu siku moja anambatiza, kisha malaika wanaanza kusema mbinguni, njoo huyo, njoo huyo, huyo wa mwisho, njoo huyo, njoo huyo. Hiyo ujinga, hiyo ujinga hiyo. Achana na hiyo ujinga. Mungu alitutumia nabii. Tufuate nabii hatua kwa hatua. Tuachane na maneno ya madhehebu, madhehebu. Tuamini nabii. Si nabii anasema ameshaingia. Si nabii huyu anasema ameshaingia. Sasa huyu pastor wangu mwenye anasema tungali tunaongoja huyo wa mwisho aingie wa ndugu, na nabii mwenye anasema ameshaingia, tuamini nani?
Amen.
The sixth seal has produced itself.
Ile muhuri ya saba imejidhihirisha yenyewe.
Hapana.
Ule muhuri wa sita, sorry.
The seventh seal brings him back to earth.
Ile ya saba inamrudisha duniani.
Sinaona kama huko ule Irenaeus
No.
Irenaeus alisemaka ni wakati wa mwisho ataingia, njoo Yesu atarudi.
Amen. Amen. Amen.
Si unaona hapa nabii anasema naye anasema ameshaingia, njoo kwa maana muhuri wa saba unamuleta kudunia.
Amen. Amen.
Sawa? Endelee na kusoma nabii. The bridge between the seventh church ages and the seven seals. Ni hiyo tu pengo. Alihubiri mwezi wa tatu. Hiyo fasi kwenye alifundisha mihuri ndio kwenye pengo hiyo, hayo ndio nadhani ya kwanza au ya pili. Paragrafu yake. Huyu mwaka wa mihuri, huyu mwaka ambaye alifundisha mihuri na huyo mwezi ambaye alifundisha mihuri, alihubiri hayo 17 tarehe 17 mwezi wa 3 63.
63 hapo.
299.
299.
Hiyo yote kwa sababu unajua yenyewe inaleta shida kwa wandugu ni kwa sababu huko wanatembea mguu mmoja na dhehebu, mguu mmoja na ujumbe. Sasa hiyo inawachanganya. Wanapenda wasikie dhehebu wanasema nini, ujumbe inasema nini. Wanatembea hivyo. Naona? Sasa hiyo inaleta shida. Hau ni ujumbe, hau ni dhehebu. Kama ni ujumbe, hatujali na venye watu watasema. Na ndugu Branham ameshasema, nitaogopa nani? Nitaogopa nani? Okay. 299. Talk about a jubilee.
Ongelea kuhusu jubilei.
Talk about a time when that lamb walked forth.
Ongelea wakati yule mwana kondoo alipotembea kutoka pale.
See, the book is even sealed in heaven.
Unaona kile kitabu kilifungwa kule mbinguni.
The mysteries are
Zile siri zilikuwa.
saying, is my name there?
Sasa unasema, je, jina langu liko mle?
I don't know.
Mimi sijui.
I hope it is.
Nadhani na natumaini kwamba ipo.
But if it is, it was put on the book before the foundation of the world.
Lakini kama imo, iliwekwa kwenye kitabu kabla kuwekwa kwa misingi ya dunia.
But the first thing that represented that redemption
Lakini kitu cha kwanza kilichowakilisha ule ukombozi, alikuja mwanakondoo
came the lamb that had been slain from the foundation of the world.
ambaye alikuwa amechinjwa kabla kuwekwa kwa misingi ya dunia,
And he took the book,
na akachukua kile kitabu, utukufu,
glory, opened the book
akafungua kile kitabu
and tore off the seals
na akavunja ile mihuri
and sent it down to the earth
na akaituma chini duniani
to his seventh angel
kwa malaika wake wa saba
to reveal it to his people.
ili aweze kuifungua kwa watu wake.
There you are.
Ndivyo ilivyo.
Oh my.
Oh jamani, nini kilitokea?
What happened? The screams, the shout, the hallelujah, the anointing, the power, the glory, the manifestation.
Kelele, ngurumo, haleluya, upako, nguvu, utukufu, madhihirisho.
Amen. Nabii anasema kitu ya kwanza ambayo kinadhihirisha ukombozi huu ni mwana kondoo, mwana kondoo aliyekuja. Mwana kondoo ambaye amekuja anachukua kitabu, na tuliona hawezi chukua kitabu kama huyo wa mwisho, na hawezi kuja kama wa mwisho. Na sasa hapo anatuambia alikuja anachukua kitabu, anavunja mihuri, anampa malaika wa saba. Manake hii maneno ya wa mwisho imeisha. Sawa, hii maneno ya wa mwisho atakapoingia hiyo hayo imekomea hapa. Sababu ameshachukua kitabu, ameshavunja mihuri, kitabu amekipa malaika wa saba ili atupatie acho sisi, atuletee ufunuo. Saa hii kitabu hakina tena mbinguni. Saa hii kitabu hakiko mikono ya mwana kondoo. Saa hii kitabu hakina mikono ya Nabii Branham. Saa hii kitabu iko kwako na mimi. Manake hii maneno hiyo ya ule wa mwisho imekomea hapa. Sio kama hii maneno inafika. Twende songa tu. And old John
Na yule Yohana wa kale
who had been standing there,
aliyekuwa amesimama pale, ndugu yetu akilia, mbona, kwa nini?
our brother, crying, why? He said, everything in heaven,
Alisema kila kitu duniani, mbinguni sasa hivi,
sawa sahi, everything in the earth, and everything in the sea.
kila kitu duniani na chochote kilichokuwa baharini sasa hivi
Sawa sahi, Hii mimea na miti yote ya Tanzania iko nasikia jinsi tuko tunalalamika saa hii.
Amen. Amen. Sikia kipiga kelele.
Samaki zote zenye kuwa huko baharini ziko zinatusikia saa hii, kwa sababu Yohana ni mfano wangu, ni mfano wako.
Samaki wa baharini. Amen. Amen. Amen.
Everything in the earth and everything in the sea heard me holler.
Kila kitu duniani, kila kitu baharini ilinisikia nikipiga kelele.
Amen, amen.
Amen, amen.
Blessing, honor, and might and power be to him that lives forever and ever.
Abarikiwe. Nguvu na uweza huko ndani yake yeye aishie milele na milele.
Talk about a happy time.
Ongelea wakati wa furaha.
When them seals broke,
Wakati hiyo mihuri inapovunjwa,
John must have looked in
Yohana ni lazima hana budi aliingia, alitazama ndani
and seen a past the curtain of time
na akaangalia kuvuka pazia ya wakati, na akasema,
and said, there is John.
yule pale ni Yohana.
And you there?
Yohana.
And see what?
And there is see, akasema
And said, there is,
yule, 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 yule pale ni Bukasa.
there is Bukasa. There. Wakati mihuri inapofunuliwa, hautaona jina ya mwenzako, utajiona mwenyewe, kwa sababu ndani ya muhuri kila mteule jina yake imeandikwa huko.
Amen.
Wakati imevunjwa, kila mteule anasema mimi ule, mimi ule.
Amen. Amen. Mimi yule.
Hii maneno yote inaongea kuhusu mimi, mimi ule.
Mimi. Amen.
Bwana wabariki. Amen.
Amen.
Some tena. Nabii anasema hivi.
Amen.
Alihubiri tarehe 19 mwezi wa pili 65.
55.
Tarehe 19 mwezi wa pili 65.
19 mwezi wa pili 65.
Paragraph 255. This day this scripture is fulfilled.
Leo hii maandiko haya yametimia.
Paragraph 255.
Paragraph 255.
55.
Paragraph 255.
255.
255.
55.
50. 55. 255.
He read the scripture.
Alisoma maandiko.
Who read the scripture?
Nani aliyesoma maandiko?
Jesus.
Yesu.
Kule kubiblia, ule wakati wa Biblia. He read the scripture and did the Bible back and handed the Bible back to the priest
Alisoma maandiko na akamrudishia kuhani kile kitabu na akasema,
and said, all the eyes of the people were first fastened upon him.
macho yote ya watu walikuwa wanamtazama yeye,
And he looked upon them
na naye akawatazama na akasema,
and said, this day this scripture is fulfilled.
leo hii maandiko haya yametimia.
Tusome nabii.
Amen.
Wapendwa, wapendwa wangu, mimi nabii nampenda sana. Na kumpenda nabii na wapenda na nyinyi. Someni sisi wote. I have read the scripture.
Nimesoma maandiko.
Sasa hapa ni nabii. Ule mwingine alisomaka ni Bwana Yesu. Sasa hapa nabii anasema yeye alisoma maandiko.
Amen.
I had read the scripture
Nimesoma maandiko
with a dozen of more evidences
na kwa ushuhuda nyingi
that we living in the last day.
kwamba tunaishi katika siku za mwisho,
The generation that will see Jesus Christ return to the earth.
kizazi ambacho kitamuona Yesu akirudi duniani.
And I say to you tonight,
Nikasema wewe, nawaambia nyinyi usiku huu tena,
again, Is fulfilled in your sight.
Yametimizwa mbele ya macho yenu.
Andiko gani inatimia mbele ya macho yenu? Msiogope, msiogope. Andiko gani inatimia mbele ya macho yenu? Andiko gani inatimia mbele ya macho yenu? Kurudi kwa Bwana duniani. Kurudi kwa Bwana duniani. Nabii Branham anasema saa hii hapa kwenye ninaongea na nyinyi, hiyo unabii, hiyo andiko imetimia mbele ya macho yenu.
Ya macho yenu.
Sasa enda useme tena Yesu hayarudi. Enda useme tena Yesu bado hayarudi, tunamwongoja ataonekana hewani. Na Mungu asaidie basi ile siku kusikuwe na ndege angani, sababu itakuwa mane, itakuwa mambo mengi. Itakuwa mambo mengi. Ye mkurudi ndege mkwenda, kutakuwa mambo mengi. Basi Mungu asaidie watu. Mungu awasaidie sana.
Amen.
Hiyo njo nilikuja huko siku zilizopita nikaleta mambo ya kufanana na mambo kama haya, nikayaleta leta. Nilipomaliza, alafu wakubwa wachungaji wanakaiti wanasema huyo mtu wa Kongo tusikamwonake tena Tanzania. Sasa Mungu naye ana njia zake. Mungu ana njia zake. Wanashangaa niko tena Tanzania. Wanashangaa niko tena Tanzania. Haya ndio jinsi naaminiaka. Na kwangu Kongo naamini hivyo, na ubiri hivyo, na yameniletea shida hivyo hivyo. Sijali, mimi sijali na nimemsoma nabii. Nikishasoma nabii sasa, mimi ni mhubiri, nimemsoma nabii. Unataka nini? Nikitaka uhubiri wana wa Mungu na binti niwaambie na nimeshamsoma nabii.
Hiyo uliyosoma.
Unataka mimi nifanye nini? Niwe ninahubiri kama hao wa madhehebu. Bwana atakuja. Bwana uja, Bwana tutamlaki hewani. Okay. Tuko pamoja. Sikiliza. You in Texas,
Nyie mlioko Tucson,
you in California,
mlioko California,
you in New York,
na nyie mlioko New York,
on these telephone hookups,
na nyie mlioko kwenye hizi simu,
you in Congo, you in Rwanda, you in Burundi, you in Kenya, you in Tanzania.
nyie mlioko Kongo, nyie mlioko Rwanda, mlioko Burundi, nyie mlioko Kenya, hayo wa Tanzania,
This day, this scripture is fulfilled in your sight.
leo hii haya maandiko yametimia mbele ya macho yenu.
Nabii anasema hivyo. Kisha utaniambia hamna ndugu, na mimi nilisoma nabii anasema Yesu bado hajakuja, hajaja. Na mimi nilisoma, utaleta vyenye ulisoma na ni kweli nabii alisema hivyo. Sasa sisi ambao Mungu alitupatia neema, wakati sisi ambao Mungu alitupatia neema, tunaenda kuona Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji anawaambia watu wote kama huyo ambaye mlikuwa mnaongoja huyo Masia ni huyu. Anawaonesha wote watu walikuwa huko kwa Yordani, anawaambia ni huyu. Na Yohana anawaambia ni huyu. Sina hata uwezo wote wa kuondoa kamba za viatu vyake, ni huyu ndio ambaye maandiko yalikuwa inasema kuhusu ni huyu. Anamaliza. Kisha wakamtia gerezani. Huyo huyo Yohane anatuma tena wanafunzi wake. Anawatuma tena. Anawaambia endeni mumuulize ni yeye ama tungoje mwingine.
Amen. Tumngojee mwingine. Amen. Amen.
Hamuna kwenye mtatubeba, tumeshaamini nabii. Tumeshaamini nabii. Hamuna kwenye mtatubeba, tumeshaamini nabii. Mkitaka mtufukuze nyumbani mwenu, mkitaka mtufukuze kanisani mwenu, mkitaka mfanye yote mnataka, lakini tumeshamwamini nabii. Na Mungu wa Branham kamwe hatatuacha. Kamwe hatatuacha. Nataka simu yangu unipatie nani tusome simu yangu. Kwa hiyo bagi yangu. Of a true prophet. Alisoma, alihubiri tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 62, tarehe 13 mwezi wa 5 62, morning, asubuhi. Paragrafu yake 29, 220, 292,
200,
292.
292.
Siku moja shetani akaonekana kwa Martin, akamwambia, uniabudu, mimi ni Bwana wako. Anaonekana anavala kofia, anavala taji. Sasa huyu alikuwa anayajua maandiko, akaangalia akasema, si wewe Bwana wangu, kwa sababu Bwana wangu atawekwa taji na watakatifu wake katika ujio wake wa pili.
Amen. Wa pili
Watakatifu watamtia taji.
watamvika taji.
Sasa wewe unasema wewe tayari uko na taji.
Una taji,
Nataka mushike hiyo. Atavikwa taji na watakatifu wake wakati wa ujio wake.
tavishwa taji.
Tusome. One day Satan come like that,
Sasa siku moja shetani alikuja namna hiyo,
like Christ crowned,
kama Kristo akiwa amevikwa taji,
golden slippers on,
akiwa amevikwa taji ya kama ya dhahabu,
stood there and said, don't you blazes of fire around him?
na akiwa na kama mwali wa moto ikimzunguka, akasema, je, unitambui mimi Martin?
Said, don't you recognize me? Martin, I'm your Lord, worship me.
Mimi ni Bwana wako, niabudu.
Martin looked at him.
Martin akamwangalia.
There is something wrong there.
Martin akasema kuna kitu fulani hakiendeki pale.
He said, Martin, can't you recognize me?
Akamwambia Martin, huwezi kunitambua?
Said, I'm your Lord and Savior.
Akasema, mimi ni Bwana wako na Mwokozi wako, niabudu mimi.
Said, worship me. He said that three times.
Akasema hivyo mara tatu.
And Martin looked around, he seen
Na Martin akaangalia, akaona
Christ will be crowned by his people
Kristo atavikwa taji na watu wake
at the coming.
wakati atakapokuja.
Sawa?
Ndio
Bwana Yesu atakapokuja atavikwa.
taji
Siku mtaona tu Bwana Yesu anavikwa taji, maana yake ni ujio wa
pili. Amen.
sawa.
Amen.
Sio kama unaelewa. Alihubiri mahubiri 25, 27, no, tarehe 27 mwezi wa 11 65.
25, 27, 55, mwaka 55. 60, 65, 65,
65. Alihubiri hayo jioni 27, tarehe 27 mwezi wa 11 65, paragraph 209.
jioni. 209, paragrafu 209.
Mpendwa,
Evening.
I have heard, but now
Nimesikia bali sasa naona.
paragraph 209.
Paragraph 209.
Sawa. Nataka tusome sisi wote. Hiyo nani iko wapi? Hamna hiyo. Ah, sawa. Naweza kuitosha kidogo.
Amen. Ya kuitoa.
Kutoa?
Yes.
Ah. Sawa. How many of you take the tapes
Ni wangapi wamechukua hizo kanda
you heard of?
ambayo umesikia?
What time is it, sirs?
Mabwana, ni wakati gani?
Did we show those magazines and things a year before it happened?
Je, hayo mambo si yalionyeshwa kwenye magazeti na vitu kama hivyo mwaka kabla hajatokea?
Science is stamped on it.
Sayansi wameduwazwa na jambo hilo.
Nataka nyinyi muendelee na kusoma.
Amen.
Someni sasa.
There was the Lord Jesus crowned and with that white wig. Alikuwa ni Bwana Yesu Kristo akiwa amevikwa taji na wigi nyeupe.
There was the Lord Jesus crowned and with that white wig on. As you see in the Bible in Revelation 1.
Bwana yetu,
The Daniel and the Daniel, supreme judge of heaven and the earth, right there, when science can't even see it themselves.
Ni wangapi wenu wanaochukua kanda? Mlisikia juu ya ni wakati gani mabwana? Je, tulionyesha hayo magazeti? Tulionyesha hayo magazeti na kadhalika mwaka mmoja kabla halijatukia. Sayansi imeduwazwa na jambo hilo. Kulikuwa na Bwana Yesu ametiwa taji akiwa amevalia wigi hiyo nyeupe kama inavyoonekana katika Biblia katika Ufunuo 1, Danieli na Danieli.
Huyu Bwana Yesu amevaa nini? Amevaa taji.
Amen.
Na akishavaa taji ni ujio wa, na hii taji wenye wangemuvikayo ni watakatifu. Sasa nyinyi mnawaza kama wale watakatifu ni wewe unaenda na taji unampatia wewe, unampatia wewe na taji. Sio hivyo.
Amen.
Sio hivyo. Kwa hii wingu mko wa saba huko.
Amen.
Wewe na mimi tuko nyuma ya Bwana.
Amen. Amen.
Humu muko Paulo,
Amen. Ignaus, Martin, amen.
muko Kolomba, muko Martin, muko Wesley, muko Luther, muko Branham.
Amen. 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 Amen.
Ndio watakatifu ambao wamevika taji.
Wamemvika. Amen.
Ndio.
Amen.
Sawa. Ah, hiyo ni roho. Hii ni roho. Hii ni roho tunamwongoja yeye mwenyewe aje. Hii ni roho. Chukua kwa hivyo. Tusome nabii. Tunaongoja yeye mwenyewe aje. Hii ni roho.
Na kanzu.
Soma nabii. Tunasoma tarehe 19 hiyo second C. Second C. Tunasoma kwenye second C. Second C. Ukisikia tunaongea kuhusu mihuri mpendwa, yote mihuri ni hiyo tarehe.
Sawa. Paragrafu yake 273. 273.
223 paragraph.
273. Okay. Sawa. Twende tutasomea fasi fulani. Tutasomea sehemu fulani.
Pandisha.
Ongoe. Hapa inasemwa so then when he went forth, then after a while he was given a crown.
Kwa hiyo umepitisha.
Ah, okay. Then after a while he was given a crown.
Sasa baada ya muda mfupi alipewa
Taji.
taji,
Because you can't put a crown on a spirit head.
kwa sababu huwezi ukaweka taji, huwezi ukavisha taji roho. Amen.
Sasa hiyo si roho. Iko wapi? Nabii anasema ni Yesu ambaye anavikwa na hawezi vikwa roho, hawezi vikwa taji roho.
Amen. Taji roho, taji haiwezi kavishwa roho.
Roho haivikwi taji.
Amen.
Roho haivikwe, lakini huyu hapa tayari amevikwa
Amen. Taji. Taji.
na roho haivikwe.
Taji. Amen.
No.
Sawa?
Sio roho tu kama roho. Kichwa ambacho cha roho hawezi kuvisha taji.
Aha. Kichwa aha, hawezi.
Cha roho.
Kuvishwa taji.
Aha. Kichwa cha roho hawezi kivikwa. Sawa.
Amen.
Tunaenda first seal.
Muhuri wa kwanza. Roho hawezi kuvikwa taji jamani. Kwa hiyo ni mtu huyo.
Amen.
Sawa?
Amen.
Sasa wewe utatuambia ule wako ambao unaongojea ule. Ule wako ambao unaongojea huyo ni wako sawa sawa na Methodist, Pentecostist, sio sawa sawa na ujumbe ya nabii Bwana.
Amen, amen, amen.
Paragraph 301.
301 paragraph.
Kwa kukomboa muda. Unaipata ndugu?
Umeipata ndugu?
Umepata paragraph 301. Umeipata?
301.
Mimi nataka tusome tu hapa kwa kukomboa muda. Hapa. Hapa hivi. You can't crown a spirit.
Huwezi ukavisha taji roho.
Lakini huyu hapa amevaa,
Taji. Amen.
huyu hapa ni yule yule ambaye mlimuona huko ambaye alitukufia msalabani.
Amen.
Huyo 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 ambaye nabii anasema mwa hii picha anaangalia kukuume, kukulia.
Upande wa kulia.
Anaangalia kwa kulia kule ambako kulikuwa ule mtenda dhambi ambaye alimsamehe.
Amen. Amen.
Bwana awabariki.
Amen.
Anasema mnaona hii nuru ambayo inatoka muyeye, asema tazameni, anaangalia kwa kulia.
Amen.
Anasema huko kwa kulia kwenye anaangalia saa hii. Alipokuwa msalabani alikuwa anaangalia huko huko.
Amen.
Yes. Amen, amen.
Bwana awabariki.
Amen, amen.
Mupende, msipopenda, muitike, mkataa. Nabii ameshasema hivyo.
Amen.
Bwana awabariki. Sasa kama ukombozi kama imeshaisha, sasa Kwa nini mnaenda mnahubiri? Mnahubiri kwa nini? Wewe una andiko yenye nasema kama ukombozi imemalizika tutahubiri tena.
Na nukuu hiyo
Wewe una andiko hiyo? Una hiyo andiko yenye nasema nukuu yenye nasema au verse ya kibiblia yenye nasema ukombozi mtakapoisha hamna kuhubiri tena. Wewe unayo? Tusome nabii 25 27 tarehe 27 mwezi wa 11 63.
27, 63 mwaka
Umeipata? Sawa. Umeipata?
63,
Ujumbe ni the world is again falling apart.
ulimwengu unaporomoka.
Paragraph 13.
Pale ya 13,
Paragraph 13 inasema, and the last name goes on the book.
na lile jina la mwisho linaingia ndani ya kitabu,
Kama unabakia hata dakika 2 3, mnaniambia mbele ili nione jinsi ya kumaliza. And the last name goes on that book.
na jina la mwisho linaingia kwenye kitabu hicho,
Or the last name that's redeemed,
ama jina la mwisho linalokombolewa
that was put on that book that settles it.
lililowekwa kwenye kitabu hicho, hilo la tosha.
He comes to claim what he redeemed.
Yeye anakuja kudai kile alichokomboa,
And it might be a stranger time.
na huenda ukawa ni wakati wa kigeni au wa kutisha.
Did you ever think
Hivi uliwahi kuwazia
people will go right on preaching?
watu wataendelea moja kwa moja kuhubiri?
The church will go right on, even thinking they are getting people saved.
Kanisa litaendelea moja kwa moja hata wakufikiria kwamba wanafanya watu kuokoka.
It's too late then.
Imechelewa kupita kiasi wakati huo.
It's all over.
Yote yamekwisha.
See?
Unaona?
And the message will go to the totally lost.
Na ndipo ujumbe utaendea waliopotea kabisa.
Amen.
Amen.
Nabii kusema wahubiri watakoma.
Yeah.
Anasema wataendelea.
Kuhubiri.
Hakusema wataacha. Sema wataendelea. Sawa? Kwa nyinyi wenye mna sasa kama kombozi sasa mbona wanaendelea na kuhubiri? Nabii alisema wahubiri wataendelea. He promised that.
Aliahidi jambo hilo,
He promised that.
aliahidi kwamba
So that sets the Bible just exactly to this day.
kwa hiyo hilo linaweka Biblia kwenye siku hii hasa ya leo,
And the Sodom and Gomorrah.
na Sodoma na Gomora.
And Elijah was not, that wasn't Elijah.
Na Eliya hakuwa huyo, hakuwa Eliya.
That was the Spirit of God on Elijah.
Huyo alikuwa ni Roho wa Mungu juu ya Eliya.
Elijah was just a man.
Eliya alikuwa tu ni mtu.
Now we've had Elijah's and Elijah's coats.
Sasa tumekuwa Sasa tumekuwa na akina Eliya na makoti ya Eliya
And Elijah mantles.
na majoho ya Eliya
And Elijah's everything.
na kila kitu cha Eliya, lakini
But the Elijah of this day
Eliya wa siku hizi
is the Lord Jesus Christ.
ni Bwana Yesu Kristo.
Amen. Yesu alikuja leo. Yesu alikuja leo katika umbo wa Nabii Branham, sababu ujio wa pili wa Bwana Yesu alipashwa kuwa transfigured.
Alipaswa kubadilisha umbo. Amen.
Yesu katika wakati mmoja sasa Yesu atakuja, Yesu anakuja, Yesu alisema ujio wake wa pili atakuwa na umbo ambayo inabadilika.
Amen.
Kwanza huyu Yesu nyinyi mnaongojaka ni wa aina gani? Wa namna mnaongojaka Yesu wa namna gani? Sababu hata wababu wenu hawakumuonaka. Sasa mko mnamongoja. Sasa atakuwa wa
Amen.
sababu hata wababu kuu wenu hawakumuonaka.
Hawajawahi kumuona.
Hawajua hata sura yake huyu. Sasa nyinyi mnasema mtamjuaje? Elia wa leo ndio Yesu mwenyewe. Huyu Elia wa leo ndio Yesu mwenyewe. Ndio Bwana Yesu mwenyewe. Mungu anakuwa emorphe. Maana yake anabadilisha vinyango.
Anajibadilisha umbo.
Kama anataka kutimiza jambo fulani, anavaa kinyago.
Amen. Fulani.
Sasa kwa ujio wake wa pili alivala kinyago Branham.
Amen.
Huyu tu ndugu yetu Branham ndio alitimiza ujio wa pili wa Bwana Yesu. Huyu tu Branham wetu huyu.
Amen.
Ndio kwa maana anasema Elia wa leo ni Bwana Yesu mwenyewe. Ile jioni mwezi wa 6 mwaka wa 64.
64.
Paragraph 110.
Paragraph 210.
Alihubiri tarehe 14 mwezi wa 6, tarehe 14 jioni mwezi wa 6, mwaka wa 64, paragraph 110.
210 paragraph.
110.
Oh, 110, sorry.
Okay. And we believe.
Nasi tunaamini, nasi tunaamini,
And we believe. And we believe.
nasi tunaamini,
And we believe.
na sisi tunaamini,
Maana yake mimi huyu mnaona hapa na ndugu Branham tunaamini hivyo. Mimi na ndugu Branham tunaamini hivyo. Sasa tutawasomea nyewe, mimi na ndugu Branham tunaamini. And we believe
na sisi tunaamini ya kwamba Mungu
that God is to be manifested
hana budi kudhihirishwa katika siku za mwisho miongoni mwa watu wake
in the last day among his people to the elect seed according to the Bible in the form of prophet.
kwa mzao mteule kulingana na Biblia katika umbo la nabii.
Hivyo ndivyo jinsi
Tunavyoamini.
hivyo ndivyo tunavyoamini mimi na ndugu Branham.
Amen. Na amen. Na mimi hapa.
Sisi wawili tunaamini hivyo.
Amen. Na mimi hapa.
Tunaamini ya kwamba katika siku za mwisho Mungu atajidhihirisha hapa duniani kwa wateule akiwa katika umbo la nabii. Tunaamini hivyo. Sasa huyo Yesu wako mwingine ambaye atakayekuja, huyo ni wako na Wakatoliki na wengine. Lakini mimi na ndugu Branham tunaamini kama atakuja mwa siku ya Iko anaongojea ndugu Branham aje amuombee. Kisha anaona Yesu. Anaona Yesu sawa, huyu hapa. Anaona Yesu yuko nakuja. Sasa haiko hata ule dada mama yake ambaye alikuwa anapinga sana ndugu Branham, sababu huyo mama ule dada alikuwa mgonjwa sana. Sasa mama yake anaona Yesu yuko nakuja, anafunga mlango mbio akimbie, sababu anaona Yesu yuko nakuja. Anafunga mlango lakini hakuelewa. Amefunga mlango na mlango ukajifungukia wenyewe. Anaona mtu anaingia, kumbe mwenyewe anaingia pale ni ndugu Branham. Ndio kwa maana hii picha mnaona hii picha mnaona, hii picha mnayoona hapa ni wamalaika saba walifanya pyramid, muundo wa pyramid.
Amen. Amen. Amen.
Ukisoma maandiko nabii, ukimsoma nabii mwenye alikuwa ndani ya pyramid ni ndugu Branham. Ndugu Branham ndio malaika walichukua wakamuweka, wakamuingiza ndani ya pyramid. Lakini walipopiga picha mwenye anaonekana ni Yesu. Amini tena ya, amini na hii tena. Oh, mimi naamini, mimi naamini, mimi naamini. Amini. Tumalizie hii andiko. Tumalizie hii andiko. Tuanze tena hii andiko. And we believe.
Nasi tunaamini.
Wakati tunasema we believe, wewe unajiona kama wewe na ndugu Branham. And we believe that God is to be manifested in the last day
Nasi tunaamini ya kwamba Mungu hana budi kudhihirishwa katika siku za mwisho miongoni mwa watu wake
among his people, to the elect seed,
kwa mzao mteule
according to the Bible, in the form of prophet.
kulingana na Biblia katika umbo la nabii.
That's exactly
Hiyo inalingana kabisa na neno.
with the word.
Na neno.
Not that the man is God,
Sio kwamba huyo mtu ni Mungu,
but the gift is God.
bali hiyo karama ni Mungu.
See?
Unaona?
And that the needle.
Na hiyo ndiyo ile sindano.
Sawa. Basi na Bwana